Simba wamesajili wachezaji wa ndani pamoja na wengine wa nje, tukazungumzia kina Mohamed Ouattara, wakina Moses Phiri, wakiongeza hapo pia beki Ouattara ambaye wamemsajili. Akpan naye tumeona kiwango chake akitokea Coastal, kina Nasoro Kapama na wengineo. Namna ambavyo wamefanya usajili na wale ambao waliwaacha, aliondoka Tadeo, aliondoka Lari na Wawa. Simba ya msimu ujao na usajili uliofanya, profile ya Mohamed Ouattara kwa upande wako inakwenda kuinufaisha klabu katika eneo lile la beki wa kati?
Yes, sina mashaka na Ouattara, uwezo wake katika safu ya ulinzi ni mkubwa sana. Tayari Simba ina Henock Inonga, lakini pia na Joash Onyango Ochieng. Kwa haraka haraka ni kwamba unakwenda kuwa ukuta mgumu sana kutokana na ubora wa Ouattara wenyewe, ubora wa Henoki tumeuona, Joash kama Tanzania tumeuona. Sioni wepesi wowote wa safu ya ulinzi ya Simba kuifungua. Inatakiwa uwe na watu ambao wanajua kweli kweli, na mwalimu benchi lake liwe limefanya homework ya kutosha, yani kuifungua safu ya ulinzi ya Simba. Kulia yupo Shomari Kapombe, kushoto yuko Mohamed Hussein. Wote hao tunawajua ubora wao. Hii ni safu ya ulinzi. Kitu pekee ambacho Simba ilionekana kuwa ni shida kwao msimu mzima umeisha ni safu ya ushambuliaji. Simba ilikuwa na uwezo wa kuzuia goli lakini ikashindwa kupata goli. Maana yake jibu ni kwamba safu ya ulinzi imefanya kazi vizuri, lakini safu ya ushambuliaji haijafanikisha, kuna shida. Tumeshaona safu ya ushambuliaji, tumeona wakina Moses Phiri, tumeshaona Okrah tayari huko. Labda kinaweza kikaja kitu kipya. Usajili unaweza ukawalipa Simba. Tusubiri pia uwanjani msimu ujao.
Okrah ni kiungo mshambuliaji pamoja na Chama. Wewe Chama na Okrah yupo unampa nafasi kubwa sana au nani ni zaidi hapo? Japo Chama tumeshamshuhudia akicheza bongo.
Wote ni wazuri, wote ni wazuri. Na ubora wa Chama unafahamika. Ni ngumu sana kumkataa Chama, lakini ni rahisi kuwatumia wote pia. Chama akacheza nyuma ya Okrah is better. Lakini Chama pia ni mzuri wakati mwingine akitokea pembeni. Anaweza akatoka kushoto kama winga kushoto kama winga kulia, tulishuhudia akitumika hivyo, lakini anatoka pembeni anaingia ndani. Mpira wa siku hizi bahati nzuri
Kumbuka pia kuna Pape Ousmane Sakho na Peter Banda.
ni kweli, ni kweli, yani ndio maana nasema bahati nzuri sana mpira wa siku hizi wa sasa wa kisasa upo kimbinu na kimahesabu sana. Yani sio ile ya 4-4-2 basi a. Yani unaweza ukawa na wachezaji wote na wakacheza pamoja wote. Target ikiwa ni kwamba nataka ni umiliki mpira na nifanye mashambulizi.
Kama ambavyo tumeona Matola akimtumia Sakho mechi za mwisho wakati Pablo ameondoka.
Kwa sababu wote wana Yes, inawezekana kwa sababu mchezaji ana uwezo wa kumiliki mpira, mchezaji ana uwezo wa kudribble, mchezaji ana uwezo wa kufunga. Manake anakuofa vyote hivi. Ni mwalimu unaandaa mfumo gani? Wanaweza wakacheza wote, yupo Okrah, yupo Chama hapo, wote wakawa ni threat. Lakini muhimu ni kwamba mwalimu anakuwa amewaambia nini? Je, wewe unapomiliki mpira huyo awe wapi? Ukishapata uwe vipi? Vitu kama hivi uwanjani. Tukae kwenye mfumo gani tunapokuwa na mpira? Wewe Okrah, Chama mkae vipi mpira ambao tayari uko kwenye umiliki wetu? Hiyo ni benchi la ufundi linaweza kufanyia kazi. Kwa hiyo sio ajabu, yani wote ni wazuri, wote unaweza ukaanza nao. Unaweza usimdrop yeyote kati yao, lakini wote ukawa nao na ukawatumia. Yeah, tunaona Guardiola namna ambavyo huwa anawatumia wachezaji wake. Umuoni kwanza namba 9, wote unaona ni viungo, lakini timu inakwenda kupata matokeo.
Tunapozungumzia pre-season huwaga tunamaanisha kitu gani hasa na kitaaluma, yani kitaalam, timu inatakiwa zizingatie vitu gani kwenye hichi kipindi cha pre-season, kwa sababu tunaona kuna maingizo mapya ya wachezaji?
Yeah. Kuna vitu vitatu kwenye pre-season. Kwanza kuna tunasema kutafuta fitness ya wachezaji kwa maana utimamu wa mwili, lakini pia kutafuta kitu kinaitwa agility, yani hapo unatafuta pesi za wachezaji, kukimbia, uwepesi. Lakini pia tunatafuta strength team, nguvu yake, uimara wake. Vitu hivi vitatu ndio vya msingi sana kwenye pre-season. Ndo hapo tunasema kwamba wameshapumzika miezi miwili, Wakucheza na familia wamecheza, wakunywa juisi kwa fujo, kwa nini wamefanya. Sasa hapo ndo tunarudi sasa camp, watu kupunguza mili kwenye fitness huko, kutafuta wepesi kwenye mazoezi ya jogging, kimbia na vitu kama hivyo, mazoezi yote yanayohusika na kuhakikisha kwamba mchezaji anakuwa vizuri, kuwa mwepesi, kuwa na spidi na vitu kama hivyo. Lakini team sasa strength yake, je, tuko imara kiasi gani? Sisi tuwe imara kwenye safu ya kiungo kuliko maeneo yote, ili maeneo mengine yafanye kazi vizuri. Mazingira kama ndio hivi vitu vitatu sana vinazingatiwa pre-season. Mengine ni ya ziada tu, lakini mambo haya matatu ndio ambayo yanakaa sana kwenye pre-season: agility, strength, fitness za wachezaji hapa. Yeah. Yes.
Tutegemee nini msimu ujao kwenye soka letu? Watu wanasajili sana, pre-season zimeanza kwa kasi, yani mambo yapo hivyo. Tamani ligi ianze hata kesho.
Nafikiri tutegemee mambo makubwa sana. Msimu ujao utakuwa ni msimu ambao
Pata matokeo hata kwako itakuwa ngumu.
hey, yani ni msimu ambao mkubwa sana. Tumeshuhudia ushindani ambao umeonekana msimu uliopita. Tunatarajia utakuwa mkubwa sana, hasa ukiangalia hata aina usajili ambao timu zimefanya.
Yeah.
Tumezungumzia Simba, Yanga sana, Azam, lakini ukifuatilia usajili ambao timu za madaraja ya kati huku zinafanya, aina wachezaji zina select, unapata picha hizi timu zinajiandaa kufanya nini katika msimu unaokuja.
Tambwe amerudi unajua.
Wanarudi kwenye ligi Singida United, wana experience, wana uwezo wa kucheza wale. Unajua ukifanikiwa kucheza championship, wazoefu wanasema championship kule ni kugumu, na ukifanikiwa kupanda hatari.
Ila kuna Ihefu ambaye alishuka afu ghafla
Na amerudi, amecheza, amepambana vita yake, amemaliza, anakuja tena kurudia kwenye vita ambayo ilimshinda awali, lakini anafanya usajili aliofanya.
ilimshinda ya
Tumeona kuna Ali Jumaa Ramadhani Oviedo, lakini pia kuna Saidi Jumaa Makapu, Leni Vedastus Kisu, beki wa kati kutoka Biashara huyu. Kuna kitu Ihefu hawajamtangaza rasmi, sijaona kama amemtangaza rasmi.
Tumba bila shaka pia. Ila nimeona tetesi kama
Nafikiri pia ni wapo ambao ni chaguo zuri.
ni chaguo zuri, lakini
James Cleo Setuba ni mlinda lango superb kabisa. Kwa hiyo unaona kuna kitu Ihefu amekusudia, pengine hata kama hatutachukua ubingwa sisi 10 bora hatutoki.
watakuja
Sawa, kwamba hatutaki tushuke, hatutaki kilichotokea msimu wa mwaka juzi kitokee sasa.
pengine tutazungumza mengine. Unaona kama tunavyotazama sasa hivi Geita walivyokuja kwa kasi, aliniahidi yule ya Zahra Michuzi ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri akasema top 4 tunamaliza, na kweli tumeshuhudia ushindani wao.
Na Geita, bahati nzuri au mbaya, watu wengi hawasemi tu. Ukiondoa timu zote zile ambazo zinaaminiwa kwa zinacheza mpira mzuri, Geita Gold ni moja ya timu ambazo zimecheza smart sana msimu huu. Yaani unauona mpira, unaona timu inacheza. Kocha Fred Felix Minziro amefanya kazi yake vizuri sana. Dop, ilikuwa ni timu bora sana. Tuone msimu ujao, kuna wachezaji wametoka, Nyoso katoka safu ya ulinzi. Sijui watakuwaje wanaporejea tena msimu ujao. Je, kutakuwa na mabadiliko kutokana na mabadiliko ya wachezaji ama vipi?
Shiriki kimataifa.
Tusubiri na kuona, lakini walikuwa bora sana.
Shukrani sana Mwakalobo.
Asante sana, nimefurahi kufanya mazungumzo na Ayoma TV leo. Nashukuru sana.
Asante sana.